Ambao tunaendelea nao unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao tunaendelea nao katika series ya 5, bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao, wakiwa pamoja na Mungu wao. Niliwaambia hivi, taifa la Israeli Mungu alitumia kuchora mchoro wa ukombozi kutoka ndani ya taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia baada ya kuja kwa Yesu, ili kila mwanadamu chini ya mbingu hii kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila, yeyote atakayemwelekea Yesu apate wokovu. Na niliwaambia taifa la Israeli ni taifa ambalo Mungu alilitumia kuchora haki zote kwa njia ya michoro ya maumbo, haki ya Adamu aliyeishi na Mungu kabla ya kutenda dhambi. Umenipata vizuri? Yaani taifa la Israeli Mungu alilitumia kuchora haki za Adamu kabla Adamu hajatenda dhambi, alivyoishi na Mungu katika utawala wa miaka 1000 ule wa pale kwanza. Ndio maana huwa nawaambia Biblia wakati unafikiria inataja kinachokuja, kiangalie kilikoto, kwa sababu hakiji isipokuwa kiliwahi kuwepo. Na ndivyo Mungu alivyofanya Biblia yake. Kwa Bwana akaniambia nililitumia taifa la Israeli kuchora mahesabu yote ya haki za Adamu, ili kwa njia ya mchoro huo wa ukombozi, baada ya kuja kwa Mungu aliyevaa mwili, ili kila mwanadamu kutoka kwenye kila lugha, taifa, jamaa na kabila aweze kupata wokovu. Wateule, mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri? Kwa tuliona taifa la Israeli namna Mungu alivyolichora katika mahesabu. Niliwaambia taifa la Israeli mchoro wake ulichorwa kwa njia ya mraba. Yaani namna Mungu alivyoliweka taifa lile lilikaa katika mraba. Kwa nini? Mungu alikuwa na uchoro ufalme wake ambao marefu yake na mapana yake kwa kila upande ni sawa sawa, ili kudhibiti maongezeko yoyote ya Ibilisi yasitokee. Kwa sababu alijua Ibilisi na uzao wake watakuja na mahesabu ya maongezeko kinyume na kile Mungu alichokipanga kutokea pale mwanzo. Wateule, mnanipata vizuri? Kwa taifa la Israeli lilikaa katika kanuni ya mraba. Lilikaa katika mahesabu ya nini? Ya mraba. Ili yeyote atakayekuja baada ya injili ya Yesu kutoka jijini Yerusalemu kwenda kwenye mataifa ya dunia, mtu yeyote kutoka kwenye upande wa mataifa asiwe na uhalali wa kuongeza. Na hata kama akiongeza au amekwisha hukumiwa na safari yake ya kwenda jehanamu. Sababu ni Mungu anayejua mwisho tangu mwanzo. Lazima adhibiti mambo kwa sababu yeye anajua hesabu zote. Wakati anaangalia mwanzo, kumbe mwenzako anachungulia mwisho. Na wakati anauangalia mwisho, kumbe mwenzako anarudi kule mwanzo. Ni Mungu wa mahesabu na wakati wote amekuwa hivyo. Wateule, mnanipata vizuri? Na ndio maana nikawaambia katika somo hili au ujumbe huu kwamba Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja, ilimbidi Mungu aliandae taifa moja ili adhibiti kuabudiwa kwa miungu. Ndio maana alitumia taifa moja. Na ndio maana nikamwambia hakuna taifa lolote chini ya mbingu hii, ukitoa taifa la Israeli, ambaye jina la taifa Mungu alilisema yeye. Wateule, mnanipata? Hakuna taifa lolote unalolijua wewe chini ya dunia hii, yaani chini ya mbingu hii, ambayo mipaka ya taifa iko ndani ya kitabu hiki. Ni taifa moja tu la Israeli peke yake. Na hii unaipata kwenye Hesabu sura ya 32. Wateule, mnanipata vizuri? Na pia unaweza kuipata katika ile mipaka ukasoma pia kitabu cha Yoshua sura ya 15, 16, 17, 18 na 19. Ni taifa moja tu. Kwa nini taifa hili mipaka yake ilichorwa kwenye Biblia? Kwa nini taifa hili La taifa lilitoka wapi? Kwenye kinywa cha Mungu. Sababu ni moja tu, Mungu alikuwa anachora kanuni ya ukombozi, akijitangaza kwamba yeye ni Mungu mmoja. Umelipata vizuri? Wateule mnalipata vizuri? Kwa hiyo nikamwambia taifa hili lilitengenezwa kwa njia ya miraba au njia ya mraba, ili kuleta mahesabu, kuto kuongeza chochote, kwa sababu mraba marefu na mapana yake ni sawa. Ni sawa. Huwezi kuongeza chochote katika mahesabu hayo. Kufanya hivyo, umelipata vizuri, ni wewe kwenda jehanamu. Ndio maana leo usishangae watu leo wanakuja na maongezeko ya vitabu, watu wamekuja na mapotofu ya kila aina, wengine wakaja na mahesabu yao, wanasema kwamba Biblia hii sasa ni ya kizamani, sasa ngoja tutafute nyingine. Wanakuja na Biblia ya udanganyifu, Biblia ya kuzimu. Umelipata vizuri? Lakini mahesabu ya Yesu hayawezi kubadilika. Watafanya hivyo, na huo ni ushahidi kwamba wao ni watu wa kuzimu. Na bila shaka tukwenda jana. Wateule mnapata vizuri? Nataka turejee kidogo ile michoro. Turejee kidogo michoro, alafu niingize kitu kingine hapa ili tuweze kupata mahesabu haya kuelekea michoro hii ya siri za ufalme wa Mungu. Sikiliza sana, ujumbe unahusu bendera ya Israeli. Sasa huwezi kuipata bendera ya Israeli bila kujua hilo taifa lilitokea wapi, sawa? Na mahesabu yake kuelekea siku za mwisho. Wateule mnanipata vizuri? Ili ulipate vizuri. Sasa michoro iko hivi, niliwaambia Israeli. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha nini? Kwa wale ambao hawakupata bahati ya kupata ujumbe huu tokea mwanzo, niliwaambia ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka wa 20 na ngapi, inaeleza kuna mtu aliitwa Nahori. Na nani? Nahori alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Milka. Milka. Mke wa pili aliitwa Rauma. Rauma au Reuma. Milka akamzalia Nahori watoto 8. Sawa? Rauma akamzalia Nahori watoto wangapi? Umeona 4 na 8 hii hapa. Ambao ukichukua 4 jumlisha 8, sawa na ngapi? Na namba 12 namba nini? Namba mraba. Na hapa kwenye Mwanzo sura 22. Sawa? Huyu ni Ibrahim na Nahori. Ibrahim amemzaa Isaka. Isaka anatafuta, Ibrahim anamtafutia Isaka mke. Ni lazima akamwambia yule Mdameski Eliazari, usimchukulie mke kwa hawa Wakanaani ambao wanakaa katikati yao. Nenda mpaka nyumbani kwetu, sawa? Kwa jamaa yetu. Nenda kule utampatia mke nani? Isaka. Nikamwambia Rebeka alizaliwa na mtoto wa 8 wa Milka, sawa? Ambaye alikuwa Betueli. Kwa kimahesabu Rebeka alizaliwa kwenye ngapi? Kwenye namba 8. Shika hiyo kidogo ili ulipate. Umelipata vizuri? Wakati Rebeka anazaliwa kwenye namba 8, sawa? Wakati huu amezungukwa na ngapi? Na namba 4. Na namba 4 pia ni namba mraba. Watu wale mnapata hivi? Nikawaambia hivi. Nikamwambia mahesabu yanakuwa hivi sasa. Unachora mraba wako hapa, sawa? Unachora mraba wako hapa. Umeona hivi? Sawa? Watoto wa Reuma, mmoja weka hapa, wawili weka wapi? Watatu weka hapa, wanne wapi? Umeona hii hesabu? Chukua watoto wa Milka, wawili weka hapa, wawili weka hapa, wawili weka hapa na wawili weka haya. Chukua hapa 1 na 2 utapata ngapi? 3. 1 na 2 utapata ngapi? 3. 1 na 2 utapata ngapi? 1 na 2 utapata ngapi? 3 mara 4. 10 na ngapi? 12. Watu wale mnanipata vizuri? Umeona hesabu hiyo? Tunaleta hizo mahesabu ili uelewe, ili ujue bendera ya Israeli ilitokea wapi. Watu wengi wanaiangalia ile bendera hawajui mahesabu yake. Kuna siri imelala pale katika ufunuo wa Roho. Watu wale mnanipata vizuri? Huu ulikuwa ni mchoro wa Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24. Sawa? Watu wale mnanipata vizuri? Twende wakati wa Yakobo sasa. Natoa summary tu haraka haraka ili wale wageni waweze kulipata wakati nataka kuweka kipengele kingine hapo. Sasa tunachora nyingine hapa, sawa? Hapa andika Yakobo.
Niliwaambia Yakobo alikuwa na wake wanne. Wake wangapi? Sasa wasomaji wa maandiko hawaelewi kwa nini wake wanne. Lakini hii ilikuwa kwa ajili ya Yakobo na Agano la Kale, sio kwa sasa. Sawa? Sasa angalia hiyo. Umeona wake wanne? Mke wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Lea. Mke wa pili wa Yakobo aliitwa nani? Raheli. Nazungumza na watu wa mataifa kwa sababu hii inarekodiwa. Yeyote mhubiri yeyote mahali kokote duniani, michoro hii asiongeze wala asipunguze. Sikuipata kwa sababu ya akili, nilipata baada ya kufunuli na mahesabu haya Yesu mwenyewe aliyapanga. Sawa, kwa sababu hizi jumbe zitatumwa kwenye mataifa yote dunia. Asiongeze mtu yoyote wala asipunguze, ayaweke kama ilivyokaa. Lea alikuwa na kijakazi anaitwa nani? Zilpa. Na Raheli alikuwa na kijakazi anaitwa nani? Bilha. Umeona hii? Hawa wanawake wanne wakazaa watoto wangapi? 12. Umenipata vizuri? Kazaliwa Yuda, Lawi, Simeon, Gadi, Asheri, Naftali. Umenipata vizuri? Benjamin, Yusufu. Sawa eh? Umenipata vizuri? Zabuloni, Isakari. Watoto wangapi? Watoto 12. Sasa kwa nini 12? Ilimbidi lazima Yakobo awe na watoto 12. Kwa sababu gani? Mwanzo 22 Mungu alishaanza kutengeneza mchoro wa taifa. Wateule mnanipata vizuri? Wale wasomaji wa Biblia, unamwona Yakobo huyu, sawa eh? Anazaa hawa watoto. Hii utaipata kwenye Mwanzo sura 29 na sura ya 30, sawa eh? Wateule mnanipata vizuri? Hapa utapata watoto 11, sawa eh? Mtoto wa 12 Benjamin anapatikana kwenye Mwanzo sura ya 35, sawa eh? Mstari wa 15 mpaka wa, ngoja tuiangalie vizuri tusie, kwa sababu inarekodiwa. Mtoto wa mwisho wa Yakobo ambaye ni Benjamin, sawa eh? Fungua ndugu yangu Mwanzo ili kwa sababu tuna rekodi kwa mahitaji ya watakatifu wote duniani, lazima tuwe na usahihi wa jambo hilo, sawa eh? Yes. Ni Mwanzo sura ya 35 hiyo, sawa eh? Mstari wa 15, 16, 17, 18. Iko sawa? Sawa eh? Au 16, 17 na 18. Sawa eh? Utaona mtoto wa 12 anazaliwa kuleta hesabu. Umenipata vizuri? Mungu alikuwa analeta mahesabu. Kwa nini Mungu alikuwa anachora mchoro wa Adamu? Niliwaambia hivi, Adamu pale mwanzo alivyoumbwa na Mungu, pale mwanzo Adamu alikuwa na vitu vinne. Ndio maana Mungu ilibidi baada ya Adamu kufukuzwa kwenye ufalme, Mungu akatafuta taifa moja ili achore mchoro wa marejesho, sawa eh? Ili Yesu atakapotokea akivaa mwili alete mahesabu ya kumkusanya Adamu arudi mahali pake katika mahesabu. Wateule mnanipata vizuri? Niliwaambia Adamu alikuwa na ufunuo nani? Ufunuo wa Mungu. Na ufunuo wa Mungu maana yake ni akili ya roho ambayo haitokani na akili ya kusoma physics na chemistry. Haitokani na akili yoyote ile ya ugunduzi wa kisayansi. Inatokana na ufunuo kujiliwa na roho wa Mungu peke yake. Adamu aliitumia. Na udhibitisho wa akili hii ya Adamu, Mungu aliniambia hivi. Sawa, nilitumia manabii kuonyesha maisha ya Adamu alivyokuwa. Isaya akuandika kitabu cha Isaya, chuo cha nabii Isaya kwa akili yake, ilikuja kwa njia ya ufunuo. Musa aliandika kwa ufunuo. Umefuata vizuri? Samuel aliyesema yote kwa ufunuo, kwa ufunuo. Wateule mnanipata vizuri? Isaya mpaka Malaki, chukua manabii wote mpaka Malaki, wote waliandika kwa njia nini? Walitumia akili ya Adamu ya ufunuo. Adamu alikuwa na jambo la pili, alikuwa na uzima wa nani? Uzima wa Mungu, asingekufa. Jambo la tatu, Adamu aliitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Kwa nini? Aliumbwa kwa sura na mfano wake. Na jambo la nne, Adamu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka. Umeona hivi? Sasa Mungu, Adamu alipotenda dhambi akafukuzwa.
Ilimbidi Mungu azirejeshe hizi haki kwa njia ya siri za ufalme. Akalitumia taifa la Kiebrania kuchora hizi hesabu. Ndio maana unaona analeta ule mraba, kurejesha mraba wa Adamu kutoka kwenye mchoro wa maumbo kwenda kwenye mchoro nini? Ufunuo wa Roho, kuja kwenye Agano Jipya, kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya. Wateule mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri? Leta nyingine hapa. Twende haraka kidogo. Sasa mahesabu haya sasa mnanipata vizuri? Yakobo anatokea, analetwa kwenye hesabu hizo. Mnanipata vizuri? Nikamwambia Musa alipotokea, Nabii Musa, moja kati ya manabii mashuhuri sana, aliwapanga Waebrania kwenye mraba. Hii utaikuta Hesabu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka 31. Mungu anamwambia Musa, panga makabila matatu upande wa beramu ya mashariki, makabila matatu beramu ya kusini, makabila matatu beramu ya nini? Ya magharibi, na makabila matatu beramu ya nini? Ya kaskazini. Kwa nini tatu? Kwa sababu kuna moja na nini? Na mbili, sawa? Kuna moja na ngapi? Na mbili. Kuna moja na ngapi? Na mbili. Na hapa kuna moja na, kama vile kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 20 mpaka 20, kila watoto wa Reuma mmoja jumlisha na watoto wa nini? Wa Rebeka, amini wa Milka, utapata ta. Wateule mnanipata vizuri? Mnaelewa? Mtoto mmoja wa Reuma jumlisha na watoto wawili wa Milka. Mtoto mmoja wa Reuma jumlisha na watoto wawili wa Reuma. Amini wa Milka. Sawa, mtoto mmoja wa Reuma jumlisha watoto wawili ni utapata 2 2 2 2 na 8. 1 1 1 1 ngapi hiyo? 4 4 na 8 ngapi? Naleta hesabu hizo. Kwa Mungu alikuwa anachora hesabu za ukombozi kwamba Yesu atakapotokea duniani atakuja kwenye kanuni hii, na akitokea hapa, sawa, ataleta ufunuo wote kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho, ili kila mtu atakayemtazama huyu mwamba, sawa, aweze kupata wokovu. Ambayo nazungumza habari za Yesu. Watu wale mnanipata vizuri? Ndio maana tukaona pia, sawa, Nikamwambia kuna mtu mashuhuri sana anaitwa nani? Daudi. Nani huyu? Niliwaambia hivi, Daudi alipotokea, Daudi alikuwa na namba 4 kwa ngapi? Kwa ngapi? Kwa 8. Wote wale mnanipata vizuri? Niliwaambia Daudi alipotokea, alitokea katika mahesabu haya. Kwenye 4 alikaaje? Namba 1 kulikuwa na Ibrahim. Namba 2 alitokea Sa. Namba 3 akatokea Yakobo. Namba 4 akatokea nani? Yuda. Kwa sababu Yuda alipewa haki ya uzalio wa kwanza baada ya Reuben kutenda dhambi. Yuda akapewa haki. Ndio maana ukiangalia hata Musa alivyopanga Waebrania, Yuda alitangulia upande wa Beramu ya Mashariki. Yeye ndiye akawa mkuu wa Beramu ya Mashariki, kule jua linakotokea. Na Yesu alipotokea alitokea kwenye kabila la Yuda. Ndio maana anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Ndio maana Yesu, Biblia inasema yeye ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini? Kwenye Agano la Kale ilichorwa katika mahesabu. Yuda alitangulia kulitangulia juu, kulitazama jua kutokea kule upande wa mashariki. Musa alikuwa anawaambia yuko mtu atavaa mwili, akitokea kwenye formula hii ya umra, basi jueni yeye ndiye. Ambaye anazungumza habari za Yesu, mashuhuri huyu. Mwamba mmoja mashuhuri sana. Umelipata wewe? Amesheheni na maarifa. Ndio maana hesabu hizi huwezi kuzipata kwenye historia ya dunia. Yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Bwana aliniambia wakati ananifundisha hesabu hizi, hakuna rekodi yoyote ya dunia iliwahi kuhubiri mambo haya. Yalifichwa mpaka ujumbe wa siku za mwisho. Umepata vizuri? Usifikiri ni akili fulani. Bila shaka hii ni lazima iwe ni roho. Bila shaka. Bila shaka lazima awe ni roho. Umepata? Sasa angalia fungua nyingine. Niliwaambia hivi, Daudi alipotokea, Mfalme Daudi, moja kati ya watu mashuhuri sana katika taifa la Israeli. Mtu mmoja mashuhuri sana, anaheshimika sana. Daudi alipotokea, sawa, kama mfalme. Niliwaambia hivi, Mfalme Daudi wakati anaenda kutawazwa kuwa mfalme, kulikuwa na mtu anaitwa Sauli, wote mnajua Alikuwa nani? Sauli alikuwa ndio mfalme. Sasa Mungu akamwambia Samuel, utamlilia Sauli mpaka lini? Hii utaikuta, utaisoma ni Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10.
Akamwambia, utamlilia Sauli mpaka lini? Kwa kuwa mimi nimemkataa. Akamwambia, nenda mpaka nyumba ya Yese, nami nitakuonyesha nani wa kumtia mafuta. Sawa eh? Samueli akamuuliza Mungu, akamwambia, sasa Sauli akisikia ataniua. Akamwambia, basi nenda na dhabihu, waambie umeenda kumtolea dhabihu, kunitolea dhabihu. Basi nabii wa Bwana akaenda. Na alikoenda ni kwa mzee Yese, na Yese alikuwa anaishi Bethlehem. Bethlehem ndiko Yesu alikozaliwa. Umepata vizuri? Yes. Ilikuwa ni michoro ya mahesabu. Kwa lugha nyingine unaweza kusema Daudi alikuwa ni Bethlehem. Sawa eh? Kwa nini? Daudi ulikuwa ni mchoro wa Yesu kwa njia ya maumbo. Sasa ameenda kwa mzee Yese. Dhabihu imeandaliwa. Yese alikuwa na watoto 7 mashuhuri sana. Sawa eh? Wakiwa kwenye dhabihu ile, akaletwa mtoto wa kwanza mbele ya nabii. Nabii alipomtazama yule akamwona mrefu mrefu kidogo na mwekundu mwekundu kidogo, ana nawili nawili kidogo, anaonekana na manguvu, akasema hapa ndio hapa, bila shaka taifa limepata mfalme hapa. Mungu akamwambia, we usitazame umbile, chana na hiyo kitu. Sasa maandiko yanasema akapita mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mpaka wangapi? Mungu hakusema chochote wala hakuonekana mfalme. Kumbuka tayari Daudi kuna namba ngapi? Namba 4, Ibrahimu, Isaka, Yakobo na nani? Na Yuda. Sasa ukichukua 4 na 7 utapata 11. 11 sio namba ya ufunuo wa Roho. Sio namba ya ukombozi. Sawa eh? Kwa nini? Mwanzo sura 22 mstari wa 20 mpaka 24. Lazima ilete 10 na, yani mzani lazima uje 12. Mungu akanyamaza kwa sababu 11 Mungu hawezi kuleta ufunuo. Mungu akanyamaza. Nabii akamuuliza mzee Yese, kwani watoto wako wote wako hapa? Akasema yuko kijana mmoja amesalia huko anachunga chunga ng'ombe. Maana hata kwenye rekodi ya familia yeye aliondolewa kabisa kwamba wewe utakaa huko, wewe kaa huko. Sawa eh? Tunachotaka kujua tuletee hesabu huko. Ng'ombe wako wangapi, kondoo wako wangapi, tuletee mahesabu hapa. Wote wale mnanipata vizuri? Nabii akamwambia mleteni huyo mtoto aje hapa. Wakamfuata. Niliwaambia niliona farasi wakikimbia kwa kasi kumfuata kijana Yesu. Walipoleta katoto fulani kekundu kekundu hivi, sura yake kidogo kama sura yake kama ya mviringo kidogo, mviringo sio mviringo kwa mbali kidogo, sawa eh? Yes. Nabii alipomtazama hivi, mwamba mashuhuri Yesu akamwambia, sasa huyo mtie mafuta. Daudi akatokea kwenye namba ngapi? Namba ngapi? Kwa hiyo ukichukua namba 4 na namba 8 unapata ngapi? Ndiko nabii nani anapatikana mfalme. Kuleta mahesabu ya ukombozi wa mwanadamu. Wateule mnanipata vile? Sasa kwa nini hizi hesabu kuelekea kwenye bendera ya Israeli? Kwa sababu lazima tuvipate katika mahesabu. Kwa nini Mungu alificha hivi vitu? Na kwa nini Mungu alilifukuza taifa la Israeli baada ya injili kutoka Yerusalemu kwenda kwenye mataifa? Sawa? Mungu ikabidi awafukuze Waebrania kwenye taifa lao. Sio tu kwa sababu ya dhambi, aliwafukuza kwa sababu Israeli kuweko ndani ya taifa maana yake ni kuizuia injili ya mataifa sasa isiende. Kwa nini ukombozi wa mataifa uko ndani ya Israeli? Lisikie neno hili leo. Ukombozi wa injili ya mataifa utimilifu wake ni Israeli. Na ndio maana katika siku za mwisho mmeona Israeli wamerudi nchini mwao. Kwa nini kanisa hatuwezi kuondoka mpaka Waebrania wote wako nchini mwao ili ukombozi wa mataifa utimie? Na lazima injili yetu ya siku za mwisho irudi kwa mitume na manabii wa Kiebrania ili ukombozi wa mataifa utimie. Huu uongo uongo unaoendelea huu hauwezi kuleta ukamilifu wa ukombozi. Ni lazima Yesu ainue mitume na manabii warudi kwenye misingi ya maandiko ndio ukombozi utimie. Ndio maana unaona Israeli wamerudi pale. Ni mahesabu tu. Kanisa haliwezi kuondoka wakati watu wa mataifa wale Waebrania wako ndani ya mataifa. Kwa sababu kuondoka kwa kanisa ni hukumu ya dunia, hukumu ya watu wa mataifa. Sasa Mwebrania hawezi kuhukumiwa, sawa eh? Anatakiwa awekwe chini mwao kwanza Kanisa liondoke, watu wa mataifa wapewe laana. Ndio maana naleta hizi hesabu muelewe nini kipo, nini kinaenda kutokea kuelekea siku za mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Ndio maana ujumbe unaitwa bendera ya Israeli, ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu. Sawa? Yaani wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ndio mahesabu. Sasa nikawaambia hivi, niliwaambia hivi Daudi sasa hapa ndio naingiza point ya leo, sawa? Daudi huyu alipotokea baada ya kutiwa mafuta, maandiko yanasema Daudi na Sauli wakaingia kwenye mgogoro mkubwa. Kwa nini? Sauli aliona wivu kwamba ufalme wake umehama uenda kwa nani? Kwa Daudi. Kwa Daudi, kwa sababu alikuwa anamjua sana Mungu, hakutaka kumtendea dhambi huyu. Kwa sababu huyu bado aliendelea kuitwa Masihi. Niliwaambia Agano la Kale hao wafalme waliitwa Masihi, kwani walikuwa wanamtangaza Yesu kwa njia ya maumbo. Maana leo ukiona wahubiri wanajiita Masihi, wamepoteza ufunguo wa maarifa wa ufalme. Masihi alishafunuliwa ni Yesu. Agano la Kale liliruhusiwa kwa sababu Yesu alikuwa bado hajavaa mwili. Kwa nabii huyu wa Bwana, mfalme Daudi hakuweza kumdhuru huyu kwa sababu huyu alikuwa ni Masihi. Katiwa mafuta na anaongoza taifa. Sawa eh? Huwezi kumdhuru. Ndio maana sasa maandiko yanasema Daudi akakimbilia eneo linaitwa Hebron. Wapi? Hebron. Akiwa Hebron alitawala kule miaka 7. Mji ambao ulikuwa uko jangwani kabisa. Na huu mji uko upande wa kusini mashariki ya Yerusalemu ya sasa. Lakini wakati ule ulikuwa ni mji wa jangwani. Unapata wewe uko nyikani, sawa eh? Kwa jamaa huyu akabidi akimbilie huko. Akakimbilia na baadhi ya watu waliokubali kwamba huyu ni mfalme, wakaja wakatawala huko. Sasa maandiko yanasema hivi, baada ya Sauli kufa, wazee wa Waebrania wakamfuata Daudi Hebron. Ndio nataka tuanzie hapo. Wakamfuata nani? Daudi wa Hebron. Ndugu yangu, hebu fungua hilo jambo muhimu kabisa la kiufunuo. Fungua Samuel wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndipo kabila zote za Israeli wakamwendea Daudi huko Hebron, wakasema naye wakinena, tazama, sisi tu mfupa wako na nyama yako. Zamani za kale hapo Sauli alipokuwa mfalme juu yetu, wewe ndiwe uliyewaongoza Israeli watoke nje na kuingia ndani. Naye Bwana akakuambia, wewe utawalisha watu wangu Israeli, nawe utakuwa mkuu juu ya Israeli. Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebron, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebron mbele za Bwana. Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Hapo hapo. Sikia hiyo. Umelipata vizuri? Baada ya miaka 7 Sauli akafa. Wazee wa Kiebrania wakamfuata Daudi kule Hebron. Wakamwambia, Bwana wewe, sisi tunachojua wewe ndio ulichaguliwa na Bwana. Tujui mtu mwingine. Wewe ndio unastahili. Ufalme hauna mfalme. Sasa wewe unastahili kuwa mfalme. Daudi akafanya nao mapatano. Walipofanya lile agano wakamtia mafuta. Sasa wanamtia mafuta nani? Wanamtia mafuta mfalme mwenye 4 na ngapi? Ambao ngapi hiyo? Sikia hiyo. Anatiwa mafuta kuonyesha mraba wa ukombozi na hitimisho la kazi ya injili ya mataifa kutoka kwenye lugha ya michoro ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Sasa maandiko anasema hivi. Twende vizuri hapo ulipate kidogo. Sawa? Nampenda Yesu kwa sababu ni fundi wa maarifa. Sawa? Niliwaambia hivi, Hebron, sawa? Hebron kuwa miaka 7. Miaka mingapi?
Nilisema hivi, Hebron kuwa miaka mingapi? 7. Ulikuwa ni mfano wa nyakati ngapi? Nyakati ngapi hizo? 7 za kanisa za mataifa. Wote mnanipata hizo? Daudi kuwa na namba 4 na kuwa na namba ngapi? 8. 8 maana yake ni matukio matukio 8 ndani ya nyakati 7 za kanisa. 4 maana yake ni wenye uhai wa 4. Twende vizuri ili pate hizo. Sawa? Ndio maana Yesu Kristo alipotokea duniani alitokea katika kanuni hii hapa kama ya Daudi. Sawa? Huyu ni Yesu. Niliwaambia Yesu alipotokea kulikuwa na mtu anaitwa Mathayo Mtakatifu aliandika maisha ya Yesu. Aliyefuata aliitwa Marko Mtakatifu. Aliyefuata aliitwa Luka Mtakatifu, na aliyefuata aliitwa nani? Yohana nani? Sasa watu wengi hawaelewi kwa nini vitabu hivi vinne viliandika maisha ya Yesu. Hao ni wenye uhai wanne kuleta ule mraba wa ukombozi. Wateule mnanipata vizuri? Kuleta ule mraba wa nini? Wa ukombozi wa wateule. Mnanipata vizuri wateule? Mnanipata vizuri? Kuleta mraba nini? Wa ukombozi wa wateule. Kwa nini ilikuwa hivi? Sasa hizi nne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, ni unapata wangapi hapo? Wanne. Kuwa Hebron zilikuwa nyakati 7 za kanisa ambayo unazipata kwenye Ufunuo sura ya 2 na sura ya ngapi? Sura ya 3, yale makanisa 7. Daudi kutokea wa 8, Mungu alikuwa anaelezea ndani ya nyakati 7 za kanisa, Mungu atatuma jumbe 8 duniani kwa ajili ya kumsanya bibi harusi kutoka kwenye mataifa yote ya dunia ili kuleta mahesabu ya ukombozi sawa sawa na michoro kutoka kwenye Agano la Kale. Na ndio maana niliwaambia wale wanaofuatilia hizi jumbe, niliwaambia hivi, Yesu alichofanya baada ya injili kutoka mjini Yerusalemu, akamtuma Paulo. Paulo alikuwa ndio mhubiri wa kanisa la kwanza au nyakati ya kwanza ya kanisa. Baada ya Paulo, Mungu akamtuma mtu anaitwa Ireneo. Ireneo alikuwa ni mjumbe wa kanisa la pili au nyakati ya pili ya kanisa. Baada ya hapo Mungu akamtuma mtu anaitwa Martin. Baada ya hapo Mungu akamtuma Kolumba. Kolumba alikuwa wanne huyo. Watano Mungu akamtuma Martin Luther. Martin nani? Martin Luther. Wa sita akatumwa John Wesley. John Wesley. Wa saba akawa William Marion Branham. Sasa wanaoamini kwamba Branham ndio alikuwa nabii wa mwisho, kwa sababu huyu alikuwa Elia awamu ya 4, alisimama duniani kwenye karne ya 20 mwaka 1933 mpaka mwaka 1965. Sasa ukiamini kwamba huyu ndiye alikuwa mwisho, maana yake ni nini? Unachukua wenye uhai wanne ambao ni nani? Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Chukua 4 jumlisha ngapi? 7. Maana yake ukihesabu anakuwa Branham anakuwa 7. Ukijumlisha 7 unapata ngapi? Ndio kule ambako watoto wa Yesu walipita, alafu Mungu hakusema chochote mpaka alipotokea wanane. Na alipotokea wanane alikuwa na 4 na ukijumlisha unapata hesabu ya 12. Sasa fungua. Watu mnapata vizuri hapo. Sasa mahesabu unapata hivi, sawa? Katika siri za ufalme. Yesu aliniambia hivi, katika siku za mwisho atatuma Elia awamu ya 5. Elia awamu ya kwanza alikuwa Elia Mtishbi, sawa na Wafalme wa Kwanza sura 17. Elia awamu ya pili alikuwa Elisha, sawa na Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na mstari wa 15. Watu wanapata wewe. Elia awamu ya tatu alikuwa Yohana Mbatizaji. Mnanipata vizuri? Yohana nani? Yohana Mbatizaji. Elia awamu ya 4 alikuwa William Marion Branham, akiwa ndiye mjumbe wa 7 katika nyakati 7 za kanisa. Na Elia awamu ya 5 huyu ni analeta ujumbe wa 8 wa kanisa. Ili sasa ukichukua Mathayo, Marko, Yohana na Luka ukiwajumlisha utapata namba ngapi?
Namba 4. Kujumlisha na ujumbe wa 8, sawa? Sawa sana ngapi? Wateule wanapata vizuri. Ndio maana moja ya siku hizi za mwisho Yesu anaenda kuachilia ujumbe wa 8 wa kanisa. Na ujumbe huu ni ujumbe wa mraba, kurejesha yote ya Adamu aliyeipoteza. Na ujumbe huu ulifichwa mpaka wakati wa mwisho, haukuwahi kuhubiriwa kokote duniani, ili kuleta mahesabu ya siku za mwisho, kuleta maandiko yote yakubaliana katika mizania ya michoro ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Wateule mnapata vizuri. Sasa unalipataje hili? Kunja sasa hapo. Unapata hivi. Ukisoma Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, sawa? Utamuona Yesu anaonekana amekaa kwenye kile kiti chake cha enzi, lakini alikaa katika kanuni ya mraba, sawa? Nabii wa Bwana Yohana anasema aliona mwenye uhai mfano nini? Wa simba. Wa pili ulikuwa mfano nini? Wa ndama. Wa tatu ulikuwa mfano nini? Mwanadamu, sawa? Na wa nne mfano nini? Wa tai. Ukisoma hii ni Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ukisoma Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 27, unaona viumbe hivi vinne vimemzunguka mwamba mmoja mashuhuri Yesu. Alafu yeye kakaa peke yake katikati. Watu wale mnanipata vizuri? Nazungumza habari za Yesu. Sawa? Sasa tunazipataje? Lete lifungua lingine. Unapata hivi. Utapata simba mwenye uhai wa simba. Bila shaka mwenye uhai wa simba walisimama wajumbe wawili wa kizazi. Wa kwanza alikuwa Paulo, wa pili aliitwa nani? Ireneo. Hawa walikuwa ni wajumbe. Huu ulikuwa ni ujumbe wa kwanza wa kanisa, wa ngapi? Wa pili wa kanisa, lakini walisimama chini ya roho ya simba. Na ujumbe wa Paulo wa kizazi chake, wateule wa kizazi chake waliokolewa kwa ule ujumbe wa saa yao. Leo tunavyoongea wako mbinguni. Sawa? Ireneo ujumbe wake na kizazi chake, yeye mwenyewe na wateule wale wa kizazi kile, wote wako wapi? Wako mbinguni. Ukaja wakati wa pili, sawa? Ukawa wakati wa nini? Ndama. Hapa niliwaambia alisimama mjumbe aliyeitwa Martin. Huyu alikuwa ni Mfaransa mwenye asili ya Uturuki. Mlipata vizuri? Yes. Akasimama mjumbe mwingine aliitwa Columba. Huyu alikuwa ni Mwingereza. Kwenye historia ya dunia wanamuita Mtakatifu Columba. Sawa? Yaani ukisoma kwenye rekodi za dunia wanamuita Mtakatifu Columba. Sawa? Kwa yeye alikuwa ndio mjumbe wa kanisa la nne. Kwa hiyo Martin alikuwa ni mjumbe wa kanisa la tatu, huyu hapa kanisa ngapi? Kwa lugha nyingine Paulo alikuwa ujumbe wa kwanza wa kanisa, Ireneo alikuwa ujumbe wa pili wa kanisa, Martin ujumbe wa tatu wa kanisa, Columba ujumbe wa nne wa kanisa. Baada ya hiki kipindi, na hiki kipindi, kwa nini ndama? Ndama kwa sababu Mungu alitumia lugha za kinabii kuonyesha michoro ya alama. Ndama manake ni dhabihu. Hiki ndio kipindi ambako dola ya Roma ilipoinuka wakati inalazimisha mifumo ya kidini isiyotokana na ufunuo wa Roho. Wakawaua watakatifu zaidi ya milioni 68. Na hii hakuna mtu anaweza kupinga kwa Roma. Dola ya Roma haiwezi kukana jambo hili. Waliwaua kwa mitutu ya bunduki na kuwalisha kwenye wanyama wakali kama vile simba. Umenipata vizuri hapo? Ndio maana Mungu alikitabiri kwa sababu alikuwa na uchua mwisho tangu mwanzo. Akakiita nini? Ndama. Yes. Wateule mnanipata vizuri? Baada ya hapo ukaja wakati wa tatu, sawa? Ukaitwa mwanadamu. Yaani mwenye uhai mfano wa mwana wa Adamu. Sawa? Hapo walitumwa watu wawili. Kulikuwa na mtu anaitwa Martin Luther na John Wesley. John Wesley. Kwa lugha nyingine Martin Luther alitumwa ujumbe wa tano wa kanisa. John Wesley akatumwa wakati wa ngapi? Ujumbe wa sita wa kanisa. Kwa hiyo kama ilivyo Paulo na watu wake wako mbinguni na ujumbe wao, Ireneo wako mbinguni na ujumbe wao, Martin wako mbinguni na ujumbe wao, Columba wako mbinguni na ujumbe wao.
Luther wako mbinguni na ujumbe wao. Sawa? John Wesley wako mbinguni na ujumbe wao. Baada ya hapo kikaja kipindi cha mwisho cha kanisa. Kinaitwa nini? Sasa tai niliwaambia ukiweka moja maana yake utapata saba. Saba haiji katika mahesabu. Ukichukua saba ukihesabu na hao wenye uhai. Wenye uhai hao ni wanne, ukijumlisha na saba utapata 11. 11 sio namba ya mraba. Sawa? Ni lazima iwe 12. Sasa niliwaambia hivi, akaja mtu anaitwa William Marion Branham. Huyu jamaa alikuja na ujumbe wa saba ambao Mungu aliniambia ujumbe wa Branham ulikuwa ni preface au debug. Ilikuwa ni utangulizi wa ujumbe wa na kwa Elia. Huyu alikuwa Elia awamu ya 4, Elia awamu ya 5. Elia awamu ya 5 anakuja na ujumbe wa ngapi? Ili kuleta mizania ya 8 kwa 4 ilete ngapi? Ndio maana unaona leo michoro hii inakuja. Wateule mnanipata? Lakini ninachojua mojawapo siku hizi Elia atasimama. Na ujumbe wake utaanzia kutoka nchi ya Tanzania kwenda kwa mataifa yote ya dunia. Kwa sababu missionary wa mwisho unaanzia Afrika. Mlipata vizuri? Bila shaka. Na ujumbe wake utaanza taratibu. Taratibu utaonekana kama unadharaulika hivi, taratibu. Lakini namna unavyoendelea kusogea ndio unachukua nguvu. Yesu aliniambia kila falsafa, kila theolojia, kila udanganyifu lazima uanguke kwa ujumbe wa siku za mwisho. Taratibu ni kama maji vile, yataanza kwenye, yanakuja kwenye nyayo, mara kwenye kisigino, mara kwenye magoti, unaenda taratibu taratibu, mara kiuno, mara kwenye mabega. Unashangaa sasa maji yako kwenye masikio sasa. Kwa hiyo inabidi uinue hivi ili macho yapate kuona. Sawa? Mwisho wa siku utashangaa unazama. Umepata vizuri? Ni ujumbe wa siku za mwisho. Mmeona hizi hesabu hizi? Ni Yesu alizileta hizi mahesabu. Sasa angalia. Kumbuka tunazungumzia bendera ya Israeli kwa sababu huwezi kuipata ni mpaka upate hili jawabu. Kwa sababu hizi hesabu unazoziona hapa ndio bendera ya Israeli. Wakati tunakuja kuichora na mahesabu yako utakuja kuelewa. Sawa? Ndio maana lazima tulete hizi mikokotoo kwanza. Hii inaitwa biblical mathematics au prophetic mathematics au spiritual mathematics. Ni hesabu za kiroho au hesabu za kinabii au hesabu za kibiblia. Ndio maana leo unaweza kushangaa kumbe mpaka kwenye Injili kuna hesabu. Sio tu hesabu, kuna mpaka language, spiritual language. Mnapata vizuri? Yako masomo yanakuja mtaelewa. Sio yale ya kukaa darasani kusomea lugha fulani. Lugha ya kimaumbo kuja katika ufunuo wa Roho, kuna siri na lugha zake zinazungumzwa. Ndio maana wasomaji wa Biblia leo wanaposoma Biblia, wanapoona andiko limeandikwa baba yangu, wakaja na Yesu, Yesu ana baba yake. Tuliopita kwenye chuo cha kiroho cha nabii, cha kinabii, Biblia inapotaja baba yangu tunajua kwenye hesabu zake kuna hiyo lugha tunaijua. Ukitumia akili ya physics na chemistry na kusoma ma PhD na diploma mbalimbali, sawa, huwezi kulipata. Ndio maana nawaonya wana theolojia wa ulimwengu leo, sawa, hawezi kulipata. Biblia ni kitabu mashuhuri sana, ni prophetic book, ni kitabu cha kinabii, kinahitaji mahesabu kutoka kwa Bwana, hitaji akili ya mtu, sawa. Sasa angalia hapa, niliwaambia hivi, Musa alipotokea, Musa alikuwa na wazee wangapi? 12. Alipokuwa pale mlima Horebu alikuwa na mashahidi wangapi? Wazee wa kabila ye, wale wazee wa wale makabila 12. Musa akaletewa agano la maumbo. Agano la maumbo. Na ili agano la maumbo lenye watu 12, hii 12 ni mraba. Unarudi tu kwenye mahesabu ya Lea, Zilpa, Raheli na Bilha, utapata ule mraba, yes. Na ndio maana unamwona Mungu anamwambia Musa akiwa jangwani kwenye Hesabu sura ya 2, wapange Waebrania kwa tatu tatu kila kuuleta huo mraba wa asili wa ukombozi wa mwanadamu. Ni ule mraba wa damu aliokuwa nao. Wote ule wanapata zile. Sasa angalia katika mahesabu. Yesu anatokea duniani, yeah? Yesu naye akaja na mitume wangapi? Sasa mnafikiri kwamba ilikuja kwa kubahatisha? Ni mahesabu. Leta nyingine hapa.
Yesu naye alipokuja akaja na ile 12. Wateule mnanipata vizuri? Akaja na watu wangapi? Watu wangapi? Wa kwanza Petro, wa pili Andrea, wa tatu Yakobo, ya nne Yohana, wa tano Mathayo, wa sita Bartolomayo, wa saba Tomaso, wa nane Simoni Mkananayo, wa tisa, twende taratibu tutawapata tu. Sawa eh? Wa tisa Yakobo wa Alfayo, wa 10, hapana, wa 10 nani? Yuda Tadayo. Yuda Tadayo. Wa 11, wasomaji wa Biblia mko wapi? Filipo, sawa eh? Wa 12 nani? Yuda Iskarioti akuwa mtume. Kwani alitumwa na nani? Mtume utamkuta alitumwa siku ya Pentekoste, sawa? Yeye alitumwa kwa wakati wa Pentekoste, alitumwa. Yesu aliwatuma mitume wake siku ya Pentekoste, sio kwenye siku za majaribio. Zile zingine zote zilikuwa za majaribio. Aliwatuma wawili wawili, akawatuma nendeni, wale 70 nendeni. Wale ilikuwa majaribio ya kazi. Lakini kazi halisi Yesu akamwambia msiondoke mpaka Roho atakapoajilia. Siku ya Pentekoste Yuda Iskarioti alikuwa wapi? Alikuwa kuzimu. Watu wale mnapata? Wa 12 unampata Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ngapi? Yesu mwenyewe akatoka kwenye kiti chake cha enzi akashuka kwa nabii, akamtokea Paulo. Paulo ndiye alikuwa mtume wa 12. Ukisoma maandiko Mathayo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, mitume walifanya uchaguzi wakamchagua Matia. Sasa mtume huwa hachaguliwi na mtu. Yesu aliacha kuonyesha makosa, sawa? Paulo alitokea kuwa ndiye mtume wa 12 kuleta hesabu hizo. Hawa ndio watoto wa Yesu aliowapa agizo la kuweka misingi ya kanisa. Hilo mnanipata hizo? Na hapa ndiko bendera tutaipa, yani tunaitafuta tafuta hiyo hiyo bendera mpaka tuipa na mahesabu yake. Wateule mnanipata vizuri? Mungu awabariki. Kesho tutafafanua. Bwana awabariki sana. Amen.